Hello dears, karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza marble cake kwa kutumia recipe rahisi kabisa. Hapo tuna siagi ama margarine nusu kilo sasa na gramu 500. Kisha utaweka na sukari katika chombo chako cha kuchanganyishia. Sukari ni gramu 500 pia sasa na nusu kilo. Halafu hapo utachanganya kwa mashine vizuri. Kama hauna mashine utachanganya hata kwa hand mixer au hata kwa whisk. Pia unaweza ukachanganya hata kwa mkono kwa kutumia mwiko, ambao mwiko huo uwe flat, ule mwiko wa kusongea ugali, na nadhani umeshanifahamu. Yaani keki hii recipe yake ni rahisi sana. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu unaendelea kujichanganya. Utachanganya mpaka pale utakapoona sukari imeanza kuyeyuka na siagi. Kama unavyoona hapo, nitafungua hapo sasa, nitafungua nitazima mashine kuichanganya vizuri ile ya pembeni. Nitaitoa toa kama unavyoiona sukari ya pembeni hiyo haijajichanganya, haijajichanganya na siagi ikapata kuvunjika vunjika kidogo, yani kuyayuka. Kama unavyoona hapo, nimeshaitoa toa pembeni, kisha nitaichanganya tena kidogo. Na pia kama unavyoona, tofauti na mwanzo mchanganyiko wako ulivyokuwa, mchanganyiko wangu sasa umekuwa laini zaidi, umekuwa soft, na pia umebadilika hata rangi na sukari imepata kuyayuka kidogo. Baada ya hapo sasa utaweka mayai. Mayai ni mayai 10. Kwa hiyo hii keki mchanganyiko wake ni mayai 10. Kwa hiyo tuweze kuweka moja moja kwa sababu ni mayai mengi. Tutaweka kwanza matano, halafu baadaye tutaweka tena matano. Kama unavyoona hapo, navunja yai moja moja kwenye bakuli kisha naweka katika bakuli langu la mchanganyiko. Nafanya hivi kwa sababu muda mwingine mayai ndo kama hivyo unavyoona, pengine utakuta yai jingine bovu. Kwa hiyo usije ukaharibu mayai yote kwa yai moja. Halafu baada hapo nitachanganya vizuri katika high speed kama unavyoona. Kisha huku mchanganyiko ukiwa unajichanganya, nitaendelea kuweka na mayai mengine yaliyobakia. Kama unavyoona hapo, nimemaliza mayai yote na mchanganyiko wangu unaendelea kujichanganya. Kwa hiyo hapo nitaweka ladha ya vanilla kijiko kimoja, halafu utaweka na ladha nyingine yoyote unayopenda ili keki yako iwe nzuri zaidi. Ladha yoyote unayopenda au ladha yoyote uliokuwa nayo. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu tayari umeshajichanganya vizuri. Sasa ni zamu ya kuweka unga. Katika unga wako nusu kilo, yani gramu 500, utaweka na baking powder vijiko viwili vikubwa vya chakula. Halafu utachanganya vizuri. Baada ya kuwa sasa umeshachanganya vizuri unga wako na baking powder, utaweka katika chungio na kuchunga. Utachungia katika mchanganyiko wako kama unavyoona. Tutaweka awamu mbili. Tutaweka kwanza awamu ya kwanza hiyo, halafu utachanganya vizuri katika spidi ya saizi ya kati. Usichanganye katika spidi kubwa kwa sababu huu ni unga. Hapa step hii hapa haitakikani kuchanganya katika spidi kubwa.
Kama unavyoona hapo, nimefunika ili unga usirukie pembeni. Nitafunua ili uone jinsi mchanganyiko wangu unavyojichanganya kama unavyoona hapo. Baada ya muda kidogo hapo nitamalizia awamu nyingine ya unga iliyobakia. Kama unavyoona hapo, nimeshamaliza wote unga wote kuuchunga humo. Kisha nitachanganya hapo, nitaacha jichanganye kidogo. Baada ya hapo nitafungua, kisha nitatoa ule pembeni, nitauchanganyisha vizuri ili unga wote rojo langu lichanganyike vizuri. Kama unavyoona, unga mwingine ulibaki pembeni, ulirukia pembeni, kwa hiyo ndo kama hivyo natoa hapo. Halafu nitaacha tena kidogo ujichanganye, rojo langu liwe lichanganyike vizuri, liwe soft kama unavyoliona. Kama unavyoona hapo sasa tayari. Step hii usichanganye sana mpaka ukajisahau, kwa sababu step hii ni step ya mwisho. Unachanganya tu kiasi, unga wako uchanganyike vizuri, utoke yale madonge donge. Ukichanganya sana, unaweza rojo lako ukalitoa lile povu linalotakikana, povu la keki. Kama unavyoona hapa sasa tayari. Sasa tutaenda kugawa kidogo kwa ajili ya mchanganyiko ambao tutautengeneza ili usaidie kuwa ile marble cake. Utapunguza kama unavyoona hapo kidogo. Halafu utaweka kokoa kijiko kimoja kikubwa. Mimi nimeongeza tena kidogo, inategemeana na kokoa yako inakolea kiasi gani. Na pia ukiona kokoa umetia nyingi katika huo mchanganyiko wako, unaweza ukazimua na maji kidogo au maziwa, kwa sababu mchanganyiko wako huo hautakikani uwe mzito sana. Kama unavyoona hapo, nachanganya vizuri mpaka pale itakapochanganyika vizuri. Hapo sasa mchanganyiko wangu tayari umeshachanganyika vizuri. Nitaenda kumimina katika tray ya kuchomea. Kwa hiyo kwanza tutamimina lile rojo la pleni, rojo la keki la pleni kama unavyoona. Kama unavyoona hapo, tutamimina kwanza hilo, halafu tutamimina na hilo rojo ambalo tumechanganya na unga wa kokoa, yani cocoa powder. Kama unavyoona utamimina hapo kwa juu, utamimina tu kwa juu kama hivyo unavyoona hapo. Halafu utachukua ujiti ama kitu chochote au kisu, utakorogea kwa hapo juu kuchanganya hilo rojo ambalo umemimina kwa juu ili upate muonekano mzuri kama huo. Kama huo unauona hapo, huo ndo muonekano wa marble cake. Sasa hapa tutaenda kuichoma keki yetu. Baada ya muda keki yetu tayari imeshaiva vizuri na imepoa kidogo, tutaitoa kwenye tray kama unavyoona.
Utachukua kisu kwanza, utaanza kutoa humo pembeni, ili katika kuitoa kwenye tray isilete tabu wala isigande kwenye tray, iachie vizuri. Kama unavyoona hapo, keki yetu ndo kama hiyo. Hiyo ndo Merblecake. Recipe yake ni rahisi sana sana sana. Mimi nilichoma mara mbili. Nilichoma mara mbili katika tray hiyo hiyo, kwa hiyo nilipata keki mbili za Merblecake kama unavyoona hapo. Kwa mchanganyiko ule, yani kwa recipe ile niliyokuambia, kama unavyoona zilitoka keki mbili, hiyo hapo na ile kule. Hapo sasa nitaifunga vizuri kabla ya kuipeleka kwa mteja wako, au ukitaka unaweza ikatakata kabisa na ukaweka kwenye chombo chako. Kama unavyoona hapo, nitaifunga kama hivyo. Hiyo ndio Merblecake. Natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Asanteni sana. Msisahau kushare na kulike. Bye, mpaka siku nyingine.